Pale Mkondo B. Bei. Wanawake, wanaume, tuungane kusomesha watoto ili wameinua Tanzania. Mheshimiwa mbunge, yaani Mungu akubariki. Mimi hapa sina mtoto, lakini kwa upendo ulio nao naona kama na mimi na watoto. Mheshimiwa diwani toka kata, naamini ya kuwa mbunge huyu na wewe ni kitu hiki, na wewe unashughulika kuanzia Ipando kata hii, muko pamoja na huyu, na wewe Mungu akubariki, akubariki, Mungu abariki.
Yeye aendelee kuchapa kazi, aendelee kuchapa kazi mpaka pale atakapofika kama umri wangu, ndipo sasa astaafu. La pili, nilitaka tu nimuombe Mheshimiwa mbunge kwamba swala la barabara ni kweli, hata mimi nilikuwa nasema kama nitaishi miaka miwili mitatu, basi niwe nimekanyaga barabara ambayo ametuletea mbunge, kwamba na mzee Kapinga naye akanyage kwa siku hizi chache. Hii barabara hii kweli kidogo ni shida, alafu daraja hapo chini ni fupi sana. Hiyo nilijenga wakati wangu mimi, wakati ninaongoza. Huu ufupi wa kwangu niliona kama ndefu. Sasa jinsi ninavyoendelea kuishi na ninyi vijana, naona ile barabara kwa kweli sio barabara inayoonyesha daraja, sio ile inayoonyesha kwamba mpite haraka haraka. Mimi nataka muwe mnakimbia, sio mwendo niliokuwa natembea mimi. Kwa hiyo naomba hilo daraja basi uendelee kuangalia ili kufuta tu mlima ule kule na huu huku, basi iwe kama pana uwezekano. Asante sana.
Peke yake kwenye haya majengo ya kituo cha afya tu peke yake hapa Kichiwa tu imeingia zaidi ya bilioni 1 kwa maana ya majengo na vifaa. Mjipigie makofi mengi sana. Hapa Kichiwa tu peke yake vile vifaa vilivyokuja na yale majengo yale, x-ray, ujenzi wa mochwari, zaidi ya bilioni imeingia hapa Kichiwa. Wenzenu wote huko watakuja hapa Kichiwa. Kazi hii tumefanya tukiwa na ninyi mkichangia michango na mimi mbunge wenu. Kuna kipindi nilikuja hapa nikaona kuna vifaa vimetelekezwa hapa, nikaamuru TAKUKURU wakaja mpaka hapa Kichiwa tukiwa na mzee Nyara, wakaja kuhoji watu. Leo kituo cha afya kimekamilika, na niwaambie wana Kichiwa, hiki kituo cha afya ni ukombozi mkubwa sana kwenu. Wale akina mama wajawazito ambao mlikuwa mnapata uchungu, mnafuata huduma mbali, wengi wetu na baadhi kwa kukosa huduma mapema, aidha mama alifariki njiani au mtoto alifariki njiani. Wako watu waliumwa kwa dharura, kumkimbiza mtu hadi Kibena au Makambako ilikuwa mbali. Wako watu walikufa njiani. Wako waliopata ajali kwenye pikipiki au waliumia, kumkimbiza hadi Kibena au Makambako na watu walifariki. Ujenzi wa kituo hiki hapa cha afya tunakwenda kuokoa maisha wengi sana wa Kichiwa. Mjipigie makofi mengi sana. Hii ndiyo siri ya kuwa na huduma hapa. Na ndugu zangu na Kichiwa, nimewaambia na maeneo mengine, mimi mbunge, jambo nililofanya na nyongeza katika jambo hili, kuwa na kituo tu cha afya niliona haitoshi. Tumehangaika pia kupata gari ya wagonjwa, ambayo bahati mbaya sana tumepata gari ya kwanza moja. Sawa sawa jamani, ile gari ya kwanza ya wagonjwa imeamuliwa kwamba ikae pale Mtwango kituo cha afya, lakini inahudumia na Kichiwa. Sawa sawa jamani, maana yake wananchi wa Kichiwa, mtu akiugua usiku maututi, mtu akipata ajali maututi, ile gari ni ya kwenu. Mama Samia katuletea, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu. Iko inakaa pale. Ukiamua kuipata unapitia serikali, Au napiga simu kwa mganga mkuu au mganga wa hapa anapiga simu moja kwa moja. Kichiwa oye! Lakini jambo lingine wana Kichiwa, licha ya kupata mabilioni kwenye kituo cha afya, ziara yangu ya kwanza nilipokuja hapa Kichiwa mliniingiza kwenye majaribu sana. Mama mmoja alikuwa hapa na watu wengi walikuwa hapa, waliniambia SWALLE, wabunge wenzio wote waliopita walitoa ahadi ya maneno kuhusu mradi wa maji. Mama mmoja akiwa akaambia SWALLE, kama utaweza maji wewe utawale milele. Nakumbuka mpaka leo na video yake ninayo. Kichiwa oye! Kichiwa oye! Na mimi nilikuwa kila nikitembea nasikia maneno yule mama anasema, SWALLE bila maji utawali, bila maji utawali. Kichiwa oye! Kichiwa oye! Sasa katika miaka yangu minne ya ubunge nilikuwa napata miradi vidogo vidogo, sawa, milioni 200, milioni 300, milioni 100, sawa sawa. Nilipopata mradi mmoja mkubwa wa bilioni 2 na milioni 700 nikauleta Kichiwa. Jipigeni makofi mengi sana ndugu zangu. Ule mradi ambao umeanzia pale Maduma, mabomba yametandikwa humu, na niwaambie kwa nini umechelewa mradi kidogo, hela zilikuwa zimekwisha. Niliongea na watu wa maji, wanahitaji milioni 500 ili maji yaanze kutoka hapa, sawa sawa. Nilimwandikia barua Mheshimiwa Waziri wa Maji, hiyo fedha inaingia kwenye bajeti hii, mradi unakamilika, unaenda mpaka Tagamenda. Tukishapata huu mradi mkubwa ambao ndio mkubwa katika miradi yote kwenye hili jimbo, wanakichiwa, kilio chenu cha maji kitakuwa kimekwisha. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo jambo lenu mlilonituma mpaka dakika hii tumeshafanya zaidi ya 70%. Tengi limeshakamilika, visima vimeendelea kujengwa, mabomba wanaendelea kuyatandika. Hii ndio kazi wanakichiwa mlinituma nikafanye bungeni na tumeifanya tukiwa mimi na nyinyi wenzangu. Asanteni kwa ushirikiano wenu, asante kwa maombi yenu. Kichiwa oye! Kichiwa oye! Lakini pia wanakichiwa, tulikuwa na shida pia ya barabara hii ya kutoka pale Mtwango hapa Kichiwa kwenda Nyombo kwenda kule Ikuna, sawa sawa. Hii barabara ndugu zangu ni muhimu sana, na bahati nzuri au mbaya, ile barabara ya pale Kibena kwenda Lupembe, Rais ametupa kilomita 42 kuanza ujenzi pale. Tena imeshatangazwa, mkandarasi ameshapatikana, na sasa hivi wanafanya tathmini kwa ajili ya fidia, watu wameshapiga picha kwa ajili ya fidia. Ujenzi unaanza muda wote ile barabara. Sasa ukianza ujenzi kwenye ile barabara, mnafahamu ujenzi wa damu unavyokuwaga, wanabomoa barabara yote, si ndio? Kwa magari mengi makubwa na ya abiria yatapitia Kichiwa. Kichiwa oye! Mbunge nimefanya nini? Kwa sababu ya kuona hayo maono ya muda mrefu, nilijua hii barabara hapa ikiwa na magari mengi itakuwa mbovu mwaka mzima. Kwa nilichokifanya mimi kama mbunge wenu, niliamua kuanza kufanya mpango wa kuomba hii barabara ipande kiwango, iwe barabara ya TANROADS, ijengwe na watu wa TANROADS. Na nilijua watu wa Kichiwa hapa ni kuna watu mahiri wako hapa Kichiwa. Hapa Kichiwa nilimteua mzee wangu mmoja, mzee Kizaveri Kinyamagoa. Yuko wapi leo? Leo hayupo. Mzee Kizaveri tuliondoka naye mguu kwa mguu kwenda kufuatilia barabara hii kuwa ya TANROADS. Kwa tulipitisha kwenye kikao cha mkoa tayari na imeshakwenda makao makuu. Kwa barabara hii inategemewa kujengwa kwa kiwango kikubwa ili magari makubwa yapite, ipitike mwaka mzima. Maana yake ni kwamba hata ile matatizo ya kwetu sisi ya pale mlimani kwenda Mtwango, ninaamini kisha jengwa kwa kiwango cha TANROADS tutakuwa tumekomesha usumbufu wa barabara hii. Kichiwa oye! Mkimuuliza mzee Kizaveri atawaelezeni. Hiyo ndiyo mipango ya serikali yenu. Hiyo ndiyo mipango ambayo mbunge wenu nashughulika kwa niaba yenu. Lakini pia kama mnaangalia, iko barabara hapo ya kuelekea huko nafikiri Tagamenda, sio? Hii na yenyewe leo ukipita ni barabara nzuri sana. Najua masika wewe inasumbua baadhi ya maeneo kwa ajili ya mifereji. Sawa sawa jamani. Tumeongea na mheshimiwa diwani kwamba Hizi barabara zetu hizi kwa kuwa zinapata fedha kila mwaka, ni muhimu zinapojengwa wale wakandarasi wawe kwanza wanaripoti serikali ya kijiji ili kusaidia kifusi ambacho wanaweka, na sehemu kunakohitaji makarabati, serikali ya kijiji na chama, kwa sababu nao ndio wenye ilani yao, wasaidie kushauri sehemu za kuweka makarabati. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri bajeti ambazo pia zitakuwa zinafuata huko mbele, kipaumbele kikubwa sisi tunataka tuanze kufungua barabara za kuelekea pembeni kama Ilengititu kwenda Upami kuelekea Ikando, kwa sababu hizo barabara tayari kila mwaka zimejengwa. Lengo letu zikijengwa vizuri, sio kujenga hapo hapo kila mwaka. Kichiwa oye! Kwa hizi barabara ndugu zanguni, tukishakamilisha ujenzi mzuri kwenye bajeti ya mwaka huu, bajeti zinazofuata ni kujenga barabara za kwenda maeneo mengine. Kuna sehemu inasumbua Tagamenda kule, lakini watu wa Upami, Ilengititu barabara zao zina shida kubwa sana, na wenyewe ukienda kule kilio chao ni kikubwa. Tunataka bajeti ambazo zinafuata tuelekeze nguvu kupanua barabara za kule. Kichiwa oye!